بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Watukufu wa Islam, kisomo chetu waja wa Allah, raha na starehe ya kuongea na Allah tabaraka wa taala. Tunazungumzia neno wanaita Waarabu almunaja. Almunajatu ibadallah mukhatabatu llahi taala sirran wa duauhu sirran wa sualu llahi azza wa jalla fi talabi alhaja. Munaja, ndugu zangu Waislamu, ni kuzungumza na Allah kwa siri na mahala pasiri, na kumuomba Allah kwa siri na mahala pasiri, na kumfikishia Allah matatizo na shida ambazo uko nazo kwa mazungumzo baina yako wewe na muumba wako Allah tabaraka wa taala. Waarabu wakisema naja naja fulanan, maana wanakusudia sarahu bima fi qalbihi, ni kwamba mtu anakuwa ameongea na fulani, lakini kwa kumwambia kwa mahala kwa siri na kumwambia kile ambacho kimo ndani ya nafsi yake, min asrar, miongoni mwa siri ambazo mtu iko nazo nafsini mwake, wa mashair kadhalika, na hisia zake, wa khassahu bil hadith, na akawa amemuhusisha huyo mmoja pekee katika mazungumzo. Qala Muslimu ibn al-Yasar, huu ni mmoja katika salafu salih, ndugu zangu Waislamu. Muslim ibn al-Yasar anasema ma taladhadha almutaladhidhun bimithli alkhalwati bimunajati llah. Raha ndugu zangu ulimwenguni ziko nyingi tu kama wanavyodai watu, lakini hajastarehe ukweli wa kustarehe Hajapata ladha na utamu na starehe, ukweli wa kustarehe kuliko raha na starehe anayoipata yule ambaye ameikaa mahala pasiri, yuko anazungumza na muumba wake Allah tabaraka wa taala. Akasema Ibn al-Ajab ya kwamba ma inda almuhibbina aladhu min awqati alkhalwati bimunajati mahbubihim. Wapenzi ndugu zangu Waislamu, wapenda nao watukufu Waislamu, hawajapata muda mzuri wa kufurahia kama wakati wameikaa sehemu ya faragha wanazungumza na mpenzi wa uhakika. Tukizungumza mpenzi wa uhakika, ndugu zangu, tunamkusudia Allah tabaraka wa taala, maana wapenzi wengine wote ni feki. Man lam yusharikuhum. Tazama ndugu zangu Waislamu, na kwa nini watu wapenda nao wanapopata fursa kukaa nafasi ya siri ili wazungumze kwa pamoja, ili wazungumze bila tashwishi, inakuwa kwao ni wakati mzuri na starehe, na hasa mtu anapokaa na mahala pasiri huku akizungumza na Allah tabaraka wa taala. Huwa shifau qulubihim, kwa kuwa yeye Allah ndiye dawa ya roho zao, wa nihayatu matlubihim, na ndiye kikomo kabisa cha shida zao. Man lam yusharikuhum, basi yule ambaye ndugu zangu Waislamu hajaingia katika kundi hilo la waja wenye kukaa mahala pasiri, la waja wenye mazoea kukaa mahala pasiri wakiongea na Allah tabaraka wa taala, kama hujaingia katika kundi lao, fi hawahim, ili uone raha ambazo wako nazo, wa dhauqi halawati, na uone namnavyo wanapata starehe, halawati najwahum, starehe ya minong'ono yao, namnavyo wanavyozungumza na Allah. Wallahi kuna matokeo utayaona, utashangaa. Lam yadri ma alladhi abkahum, unaweza ukamwona mwenzako yuko mahala pasiri, ameikaa na dondoa machozi, analia, wewe unamshangaa, hujui analizwa na kitu gani, na kwa kweli huwezi ukajua kinachomliza, kwa kuwa ni furaha ya kuongea na mpenzi wake Allahu tabaraka wa taala. Abdurrahman ibn Nasiri As-Sa'di Al-Allama, huyu ni katika vigogo katika wanawazuoni, amezungumza ndugu zangu Waislamu maneno mazito, akipandia ngazi kwenye kauli ya Allah katika surati Sajida aya ya 16, kauli yake Allah tabaraka wa taala: A'udhu billahi minash shaitani rajim, tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu, anazitoa sifa za waja wenye kumjua kiuhakika, wenye kutoa muda wa kukaa naye mahala pasiri, wenye kutoa muda wa kuongea naye. Tatajafa junubuhum anil madaji, mbavu zao zinaamka kutoka kwenye vitanda vyao. Wakafasiri wanawazuoni, akafasiri al-Allama As-Sa'di, tartafi'u junubuhum wa tanzaiju an madaji'iha alladhidha. Ni pale ndugu zangu Waislamu utawaona waja ambao usiku wanaziamsha mbavu zao, wanazitoa katika starehe ya vitanda vizuri, vitanda vizuri vya kupendeza, na wake na waume wanaamka, wanaiacha hiyo starehe, wakielekea wapi ndugu zangu Waislamu? Akasema al-alama ila ma huwa aladhu indahum minhu, wanaelekea kwenye starehe nyingine bora zaidi ya hiyo. Ni starehe gani ndugu zangu Waislamu? Hiya salatu fil lail wa munajatu Allahi ta'ala. Starehe ndugu zangu Waislamu bora zaidi ya starehe zao. Starehe yao ya kwanza ni kuamka kwenye visimamo vya usiku ili wazungumze na Allah tabaraka wa taala. Starehe yao ya pili ni kutoa ule muda ndugu zangu wa kuzungumza na Allah tabaraka wa taala. Namuomba Allah tufahamishe ndugu zangu Waislamu, maana najua kwamba hii ibada wengi katika Uislamu hatuizoei, bali mwingine hajanielewa ninatoka wapi ninakwenda wapi, bali mwingine kabisa yuko mbali hajaelewa makusudio hata ya khutba. Kwa nini ndugu zangu? Hatuna muda sisi, hatutoagi muda wa kuongea na muumba wetu Allah tabaraka wa taala.
Wenye kutoa muda, ndugu zangu, utamkuta mtu amejipinda sehemu yake, ametulia. Ukiyasikiliza maneno yake utashangaa. Ilahi, anainua sauti, anamuita Mola wake. Ilahi anta alladhi khalaqtani, Allah wewe ndiye uliyeniumba, Mola wangu wewe ndiye uliyeniumba. Wa fi rahimi sawartani, na bado ningaliki kwenye kizazi cha mama yangu uliniumba vizuri ukanipa sura. Allah farhamni, na kwamba Allah nihurumie. Fakama mananta minni, fakama mananta alayya bilislam, kama jinsi ulivyonizawadia Uislamu Allah, bila kuomba, bila kumuomba Allah akanichagua mimi na wewe, akatufanya kuwa Waislamu, akatuzawadia neema hiyo. Famnun alayya bitaati. Sasa Allah umenipa Uislamu bila kuomba, mimi sasa nakuomba nipe taa, nipe roho ya kukupenda, nipe roho ya kukuokopa, nipe roho ya kukuheshimu, nipe roho ya kwenda sambamba na kitabu chako Allah tabaraka wa taala. Wa tarki ma'siyatika abadan ma abqaitani, na nakuomba Mola wangu uniwezeshe kuyaacha maasi muda wote nitakuwa bado ningali hai. Wala takhdhulni bikathrati fadaihi, alafu nakuomba Mola wangu usinihuzunishe Mola wangu, usinifedheheshi kwa kutokana na aibu nyingi niko nazo, kutokana na maasi ninayokufanyia, na kuomba Mola wangu usinihuzunishe. Ilahi, anamuita Allah mahala pasiri. E Mola wangu, in adhabtani, ikiwa utaamua kuniadhibu duniani wala akhera, fa inni mustahaqqu al'adhab, hakika mimi kwa maasi ninayofanya na msimamo ambao niko nao mbele yako, ambao sio msimamo mzuri wa kuridhisha, nina haki ya kuadhibiwa, una haki ya kuniadhibu Mola wangu. Wa in afauta alayya, lakini ukiwa utanisamehe Mola wangu, fa anta ahlul judi wal karam, basi wewe ndiye mwingi wa msamaha, wewe ndio mkarimu Mola wangu. Ukiamua kuniadhibu ni haki yako Allah, na ukiamua kutoa msamaha Allah najua wewe ni mkarimu. Watukufu wa Islam, hiyo ni munajaa, kutoa fursa Muislamu ya kuongea na Allah tabaraka wa taala. Sikiliza maajabu mja wa Allah. Lamma stadaa Allahu azza wa jalla Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam limunajatihi, wakati Allah tabaraka wa taala alimuita mtume Musa, alimuita mtume wake mtume Musa ili waongee. Sikiliza maneno vizuri ndugu zangu, Allah ndiye anamuita mtume Musa ili yende waongee na Allah, wazungumze na Allah. Allah alipomuita mtume Musa subhanahu, alipomuita mtume Musa subhanallah limunajatihi wa kalamihi, ili waongee ndugu zangu, asra ilaihi, mtume Musa hakupoteza muda, maana aliona hiyo fursa. Ndugu zangu Waislamu, sio fursa ya kawaida. Allah anakuita kuongea naye. Tazama ndugu zangu Waislamu, leo mtume tunazungumza, mtume Musa aliitwa na Allah kwa muda mrefu ili waongee, lakini sisi Waislamu leo katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa siku ndugu zangu tunaitwa mara tano msikitini. Ni wangapi wenye kuitikia wito huyo ndugu zangu Waislamu? Ni wangapi wako hapa hapa mjini? Allah anawatangazia Allahu akbar, Allahu akbar, hayya ala salah, hayya ala alfalah, njooni kwenye swala, njooni kwenye kufaulu. Muislamu anapita wima, Muislamu haingii katika nyumba ya Allah. Mtume Musa alivyoitwa na Allah ndugu zangu aliharakia. Sikiliza, faqala lahu rabbuhu, Allah akamuuliza Mtume Musa, maana alitakiwa Mtume Musa asije peke yake, aje na kikosi cha baadhi ya watu wa karibu yake katika Bani Israila. Allah sana muona Mtume Musa amekuja peke yake. Qala, Allah akamwambia, faqala lahu rabbuhu, Allah akamwambia, hayo utayakuta ndugu zangu katika surati Taha aya ya 83 na 84. Allah tabaraka wa taala anazungumza, anasemaje ndugu zangu Waislamu? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sikiliza ulizo la Allah, wama a'jalaka an qaumika ya Musa, ewe Musa, jambo gani limekufanya uje na haraka mpaka uwaache ndugu zako, mpaka uwaache Bani Israila? Yaani Mtume Musa kusikia wito wa Allah, ndugu zangu, hakupoteza fursa. Leo ni wangapi katika vijana wallahi wa Kiislamu yuko kwenye baraza la kahawa, yuko kwenye dame, yuko kwenye ludo, yuko kwenye mpira, adhana inatoka anaisikia, inagonga katika masikio yake, anakaza roho wallahi, anabaki kwenye mambo ya upuuzi, anabaki kwenye mpira. Mtume Musa alivyoitwa na Allah alikwenda kwa haraka mpaka Allah anamuuliza, wama ajalaka an qaumika ya Musa, Musa imekuwaje? Mbona ukuja na wenzako? Mbona wengine umewaacha Musa? Mbona kaumu yako umewaacha? Sikiliza majibu aliyotoa Mtume Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. Qala hum ulai ala athari waajiltu ilaika rabbi litarda. Anamwambia Mtume Musa, anamwambia Allah, Allah, nimekuja mimi kwanza haraka, wenyewe wako nyuma yangu, wako wanakuja, hawa sio kwamba nimewaacha watakuja, lakini wako nyuma, wananifuata, wanakuja. Kwa nini sasa umeharakia Mtume Musa? Waajiltu ilaika rabbi litarda, mimi nimekuja na haraka Allah ili nijipatie radhi yako, nimeharakia Allah ili nipate radhi yako. Wakasema wafasiri baadhi wakasema fadalla ala anna almusara'ata ila munajati llah tujibu ridha, ikaonyesha wazi ya kwamba kuharakia kwenda kuzungumza na Allah ni jambo ambalo litakufanya ndugu yangu Muislamu upate radhi ya Allah tabaraka wa taala. Ya la'azamata tilka almunaja allati takunu baina al'abdi wa rabbihi hina yujibu Allahu abdahu ila idha tala al-Fatiha fi salatihi. Hebu sikiliza, nifuate vizuri kwa makini ndugu yangu Muislamu, uyasikilize haya maneno, wallahi yanashtua kwa zile roho ambazo bado zina uhai. Liman kana lahu qalbu au alqa sam'a wa huwa shahid. Sikiliza ulioje uzito na ubora wa mazungumzo ya mja na muumba wake. Mja dhaifu, kiumbe dhaifu, kuzungumza na muumba wake, na haswa subhanallah, haswa ndugu zangu, wakati wa kusoma surati al-Fatiha humo ndani ya swala, Suratul Fatiha, ndugu zangu Waislamu, wallahi kila siku nasikiliza vizuri ya maneno, kila siku unaposoma surati al-Fatiha ndani ya swala, kadiri unavyosoma ndivyo Allah anavyokujibu mpaka unavyofika mwisho wa sura, bado mko mnaongea na Allah tabaraka wa taala. Ni kitu gani ndugu zangu kitakuziwia? Kitu gani kitakufanya wewe mzito kunako ibada kama vile hiyo? Ndugu zangu Waislamu, Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anasema, qala Allahu ta'ala, hadithi al-Qudsi, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini. Ndivyo Allah anavyozungumza kwamba nimeigawa swala baina yangu mimi na mja wangu sehemu mbili. Wanazuoni wakasema tafsiri, Allah ameiita surati al-Fatiha kwamba ndiyo swala. Kwa nini? Kwa kuwa ukisali bila kusoma surati al-Fatiha hauna swala. Allah akaita surati al-Fatiha kwamba ni swala, ndio inabeba swala yote. Na hapa pana jibu ndugu zangu kwa wale ambao watu wa bid'a, maana siku hizi wameshamiri watu wa bid'a ambao unasikia wana hoja hoja nyingi sana. Kwa nini mimi nakutana na ndugu yangu mmoja na mkisali bwana hamsemi bismillah, unamtazama unamshangaa. Allah ndo anazungumza, anatuambia sikiliza kusoma surati al-Fatiha, Allah ataanzia wapi? Kisha na wewe utizame utaanzia wapi? Suratul Fatiha, Allah anasema nimeigawa surati al-Fatiha baina yangu mimi na mja wangu sehemu mbili. Wali abdi ma saala, na mja wangu hiyo sehemu yake, bila shaka maombi yake nitamkirimu yale aliyoyaomba. Allah akasema, sikiliza maneno, qala Allahu ta'ala, Allah ndo anasema fa idha qala al-abdu alhamdulillah, anaposema mja alhamdulillah ndani ya swala, Hajasema Allah akisema mja bismillahi, Allah hajaanzia kwenye bismillahi, watu waiseme wazi na wenye wasioisema wazi wanaonekana ati wamekosea. Tunakwenda na kitabu na sunna, na ndio kauli yenye nguvu ndugu zangu. Allah anaanzia kwenye alhamdu, surati al-Fatiha. Wewe utaanzia wapi ndugu yangu Muislamu? Allah anasema anaposema mja alhamdulillah, akisema hivyo na alhamdulillah, qala Allahu ta'ala, Allah anamjibu mja wake hamidani abdi, mja wangu amenishukuru. Yani uko unasali kisi unavyosema Allah anakujibu. Unaposema alhamdulillah, Allah jalla jalaluhu, Allah mfalme wa mbingu na ardhi anakujibu mja wangu amenishukuru. Wa idha qala al-abdu, na mja anaposema arrahmani rrahim, qala Allahu, Allah anamjibu athna alayya abdi, mja wangu amenisifu. Wa idha qala maliki yaumiddin, na mja anaposema maliki yaumiddin, qala Allah, Allah husema majadani abdi, amenipa sifa mja wangu. Wa idha qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na mja wangu anaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qal, Allah husema hadha baini wa baina abdi. Aya hii ina sehemu mbili, ina sehemu yangu mimi ninastahili kuabudiwa peke yangu, na ina sehemu ya mja wake ni haki na mimi nimsaidie. Kwa hivyo hizo ni haki mbili, hadha baini wa baina abdi. Allah ndio anasema wakati uko unasali. Hebu fikiria hii sura ndugu yangu, Allah mfalme wa wafalme, hatujasema mfalme wa Saudia, hatujasema sio mfalme wa Allah, mfalme wa mbingu na ardhi. Wewe mja dhaifu unazungumza na Allah anakujibu. Wa idha qala ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim wala ddalin. Akisema hiyo aya ndugu yangu, mja wa Allah tabaraka wa taala, Allah humjibu hadha liabdi wa liabdi ma saala. Yote ameyasema katika hizo aya mbili ni maombi ya mja wangu, na mimi niko tayari kumtekelezea mja wangu maombi yake. Ndugu zangu, sijakusudia malipo, lakini nakusudia mazungumzo kati yako wewe na Allah. Kwa hivyo unaposimama ndani ya swala huwa unajisije ndugu yangu Muislamu? Ni kweli unazungumza na Allah tabaraka wa taala? Ni kweli unaipata roho yako inapata ile starehe ya kwamba ninaye mbele yangu, nasema ananijibu, nasema ananijibu, nasema mpaka wala dhalin, unasema Allah anakujibu. Rawahu Muslim. Ilahi wana kunongona na Allah, wana kawaida anaikaa pembeni, anasema Mola wangu, thiqati bika, confiance yangu mimi ni kwako Allah, thika yangu mimi ni kwako Allah. Wa in alhatni alghafalatu anka, japo patatokea mambo ya kunifanya mimi nighafilike, ya kunifanya mimi niwe mbali nawe, lakini Allah, mimi wewe ndio tegemeo langu Allah tabaraka wa taala. Ilahi, Mola wangu, wasilati ilaika ni'amuka, e Mola wangu, chimbuko Allah la jambo la kunifikisha mbele yako, chombo cha kunifikisha mbele yako Allah ni neema zako tu. Yaani mtu unazungumza maneno unamuonyesha Allah kwamba mimi sijivunii matendo ninayotenda, lakini ili mimi niwe karibu yako ni neema zako wewe Allah kwangu mimi, sio jitihada, hapana, sio kwamba nimefanya ibada nyingi, huruma wa Allah. Sio hayo tu ndugu zangu Waislamu, wa shafiati ilayya ihsanuka, na uombezi wangu mimi kwako ni ili nipate uombezi ni wema wako tu. Wewe ndio utaamua Allah, unitazame jicho lako la huruma, uamue kunihurumia tu. Hawezi akaongoka mwanadamu, hawezi akasalimika mwanadamu hapa duniani eti kwa matendo aliyoyatenda. La yanju ahadukum, hawezi hata mmoja ndugu zangu Waislamu. Hata maswahaba waliposikia maneno Mtume anasema kwamba hakuna mtu anaweza kaingia peponi kwa matendo yake, maswahaba wakashtuka, wakamuelekea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza wala anta ya Rasulullah, yani unataka kutuambia hata wewe ya Rasulullah hauwezi kuingia peponi kwa matendo yako? Mtume akawaambia wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmati, isipokuwa ni siwezi kuingia Katika pepo, japo kuwa mimi Mtume Muhammad, hata mimi ni mpaka Allah mwenyewe anifunike kwa huruma wake. Ndugu zangu Waislamu, wenye kumwomba na kumbembeleza Allah, wenye kumbembeleza Allah wana hiyo kanuni ya kumwambia Allah haya maneno, wanamwambia ya habiba taibin, kipenzi cha wale wenye kutubia, wa ya surura alabidin, na wewe ndio furaha ya wafanya ibada, wa ya anisa almunfaridin, na wewe ndio unaondoa upweke kwa yule mtu mwenye kuwa na upweke, wa ya hirza laijin, wewe ndio kinga ya mwenye kukimbilia, ya man adhaqa quluba alabidina ladhidha alhamd wa halawati alinqita. Allah, ni wewe ndiye ambaye unawaruzuku waja wako utamu wa shukurani na kuwapa moyo wa kuikaa pembeni, watafute fursa ya kuongea na wewe. Sio kila mtu ndugu zangu Waislamu huwa anatoa nafasi ya kukaa nafasi masaa na masaa, sio tu kwa ajili ya kuomba shida, kwa ajili tu azungumze na Allah. Anazitoa sifa za Allah. Allah, wewe ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Allah, hakuna mja, hakuna yeyote anaweza kanikatisha tamaa kwako. Mimi tegemeo langu ni kwako Allah, hakuna mja anaweza kanikatisha tamaa kwako. Watukufu wa Islam, na hasa ukiyasemea hayo ndani ya swala. Allahu Akbar, unaongea na Allah umo ndani ya swala, maraha inakuwa ni raha zidi ya raha. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini ndugu zangu Waislamu? Kwa kuwa Allah tabaraka wa taala jaala laha min alkhasaisi ma laysa lighairiha min alibadat. Allah tabaraka wa taala amejalia mambo katika swala ambayo hayawezi kupatikana katika ibada zingine. Hamna katika zaka, hamna katika swaumu, hamna katika hija. Ni mambo ambayo rasmi Allah ameyaweka kwenye ibada ya swala. Wa min ajalli khasaisiha annaha mawtinun adhimun limunajati alabdi dhaifi rabbahu almutaal. Na jambo kubwa ndugu zangu ambalo Allah ameliweka ndani ya swala ni mja kupata fursa ya kuzungumza na Allah tabaraka wa taala. Na ndiye maana watu wa Allah utashangaa takbira ya mwanzo ikaitwa takbiratul ihram, yani takbira ya kuharamisha mambo yote yalikuwa ni halali. Ulikuwa una uwezo wa kusema unavyotaka, ukipiga hiyo takbira mambo yamekwisha. Ulikuwa na uwezo wa kula na kunywa, ukitoa hiyo takbira mambo yamekwisha. Ulikuwa na uwezo wa kutizama huku na kule, ukitoa hiyo takbira inaharamisha, ikaitwa takbiratul ihram. Sasa imeharamisha dunia yote mbele yako ili upate fursa rasmi ya kuongea na muumba wako Allahu tabaraka wa taala. Munajaa, ndugu zangu, ibada hii tukufu ya kuongea na Allah. Mja dhaifu anaongea na Allah min hina iftitahiha bitakbiri ila ikhtimamiha bitaslimi, anaipata fursa ya kuongea na Allah kuanzia mwanzo amepiga ile takbiratul ihram mpaka mtu anatoa salamu, ndiye sana rudi duniani. Lakini muda wote ndugu yangu anakuwa yuko anazungumza na Allah, na ndiye maana imethibiti siku moja katika msikiti wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, sahaba likamtokea jambo maskini, akatema mate upande wa kibla. Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam uso uligeuka mwekunda. Ndugu zangu Waislamu, anamuonyesha kwamba unajua nani mwenye yuko mbele yako, nani mnaongea naye. Ndugu zangu Waislamu, hii ni swala inakupa fursa ya kuongea na Allah, inakupa ladha na utamu na uhondo wa kuongea na Allah. Watukufu wa Islam, katika mambo mazito ambayo yanapatikana ndani ya swala ni munajatullah, inakupa fursa ya kuongea na Allah. Mmoja katika salafu swali akayasema maneno yanashangaza ndugu zangu. Qala Bakrun ibn Abdillahi al-Muzani rahimahullah, huyu ni mmoja katika salafu na swale, aliyasema maneno ya maajabu, anawatazama binadamu anawashangaa, akasema man mithluka ya ibna Adam, wewe kiumbe gani kiko kama vile wewe kwa heshima Allah amekufadhilisha. Walaqad karramna bani Adam, kwa hakika tumemkirimu binadamu. Ndiye Almuzani akasema maneno mazuri, ni kiumbe gani kiko sawasawa na wewe? Kiumbe gani kinakufikiria wewe mwanadamu? Sikiliza, akazungumza jambo utashangaa, utashangaa ndugu zangu.
Akasema khuliya bainaka wa baina almai walmihrab. Allahu akbar, tadkhulu idha shi'ta ala rabbika. Allah tabaraka wa taala amekufungulia mlango uko wazi. Wallahi, wakati wowote ukitaka kuingia kwa Allah unaingia, mnaongea. Naam, wallahi, wakati wowote ukitaka kuingia kwa Allah unaingia, mnaongea. Kinachokuzuia ni kitu gani? Maji tu, maji tu, ni maji ndio yanakuzuia. Ukitawaza tayari unaongea, unaanza kuongea na Allah. Ukitawaza tu tayari unapiga takbira, unaongea kuongea na Allah. Ndiye Al-Muzani anashangaa, anakuambia wewe umejisahau, hakuna kiumbe kama wewe. Wallahi, leo kuipata fursa ya kuingia kwa rais, ya kuingia kwa mfalme ni jambo nadira kabisa, lakini wewe Muislamu, Allah amekuwekea mlango wazi, wakati sio wakati anataka yeye, wakati wewe unataka. Ndiyo maana unaona pana swala nyingi ndugu zangu Waislamu, baina ya swala ya alfajiri na swala ya adhuhuri muda mrefu panakuwa swala ya duha hapa katikati. Una khiari ndugu yangu ya kufungua mlango, una khiari ya kuingia muongee na Allah, una khiari. Kinachokuzuia ni maji tu. Al-Muzani anakuambia tawadha Uislamu, anza kuongea na Allahu tabaraka wa taala. Laisa bainaka wa bainahu hijab, hakuna ngao, hakuna kinga ya kukuzuia wewe kuingia kwa Allah, wala turjuman, wala hutongoja mkalimani kwamba atakuja malaika, mimi sijui Kiarabu nitasema hivi. Sema zile ndogo ndogo zako ambazo uko nazo, Allah tabaraka wa taala yuko tayari kuzipokea. Qala Mansuru ibn Ammar. Tunamalizia khutba yetu ndugu zangu, mfate huyu kijana Mansur ibn Ammar anasema kharajtu dhata lailatin, siku moja nimetoka usiku. Inasemekana alikuwa anaamka asubuhi anaenda kuswali swala ya alfajiri. Fadhanantu anni qad asbahtu, anasema nikawaza kwamba tayari alfajiri imeshachomoza, tayari kumeshakucha. Fa idha alayya lail, lakini kila nikienda naona mbele yangu giza na msikiti uko mbali. Na zama zao ndugu zangu Waislamu, zama za barabara za hatari, kuna majangili, kuna minyama. Ikabidi akasikia uoga ndani ya nafsi. Anatuambiaje ndugu zangu? Faqa'adtu inda babin saghirin, nikafika kwenye nyumba moja hivi, nyumba iko tu, pana kamlango kadogo, nikasimama nikakaa pale mbele ya ule mlango. Kwa nini anakaa mbele ya mlango? Likitokea tokeo lolote abishe hodi wamfungulie maskini. Uoga umeingia ndani ya nafsi, akakaa mbele ya mlango. Ndugu zangu Waislamu, kilichomshtua, sikiliza, watu wa munajaa, watu wa kuongea na Allah hawalali usiku, mpaka mmoja wao akasema, wallahi kama nisingechelea kupoteza ubora mimi kuamka usiku niongee na Allah, ningemwomba Allah niuwe. Lakini kila nikikumbuka mimi kwamba nina fursa, maadama ningali hai, nina fursa kuamka usiku niongee na Allah, namwambia Allah niongeze umri, Allah niongeze nipate fursa ya kuongea na wewe. Allahu akbar! Walikuwa wanausubiri usiku kama wanavyomsubiri mama harusi. Sasa anasema nikakaa kwenye mlango, kijimlango kidogo, fa idha bisauti shabin yabki, tahamaki, nikasikia sauti ya kijana inatoka ndani ya nyumba ile. Kijana yuko analia, shabun shabun, kijana. Ndivyo walivyolelewa vijana wa zama hizo, hawakuwa wanalala usiku. Vijana wetu leo wanatutisha mchana kunyanyua vyuma, lakini usiku amwatun ghairu ahya wama yashuruna ayyana yubathun. Mchana wananyanyua vyuma, usiku ni maiti zimelala, wala hawajui hata wataamka siku gani. Naam, Waislamu, anasikia sauti ya kijana, sio sawajasema mzee, kijana. Ndo malezi waliyopata kwa mbora wa viumbe mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Na ndio maana kijana mwenye kufanya ibada wakati wa ujana wake, Allah atamzawadia zawadi exceptionnel ya kumweka chini ya kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli cha mwingine, yauma la dhilla illa dhilluhu, hata hakuna kivuli cha yote isipokuwa kivuli cha Allah. Allah tamweka kijana wa shabun nashaa fi ibadatillah, kijana ambaye alimalizia ujana wake katika ibada ya Allah. Mansur akaisikia sauti inatoka ndani ya nyumba ya kijana, yuko analia, yabki, analia kilio kizito sana. Wayaqul, katika kilio chake anasema, wa izzatika wa jalalika, Kwa utukufu wako, kwa nguvu zako na utukufu wako Allah, ma aradtu bimasiyati mukhalafataka. Allah, hata kama imetokea mimi nimekukosea, Allah nakufahamisha kwamba sijaamua mimi, sikukusudia Allah mimi kukuasi, sijachukua uamuzi mimi kukukhalifu, sijachukua uamuzi wa kwenda kinyume na wewe Allah, sijachukua huyo uamuzi japokuwa nimekuasi. Waqad aswaituka hina aswaituka, lakini imetokea Mola wangu, nimejikuta nimeshakuasi. Munajaa, kuongea na Allah, ladha iliyoje! Machozi yanateremka, machozi ya furaha yanakwenda ndani ya moyo, machozi ya kumjua Allah, raha ya kuongea na Allah tabaraka wa taala. Mola wangu, nimejikuta tayari nimeshakuasi. Wa ana binakilika wa ma ana binakilika jahilin. Allah, sio kwamba visomo vyako unavyovitoa duniani kwamba mimi sivijui. Allah ana visomo vingi anatoa. Una rafiki yako alikuwa ni mzima, anaanguka chini, paralize, mkono hauna kazi, mguu hauna kazi, mdomo unakwenda upande, hawezi tena kurudi kwenye disco, hawezi tena kwenda kwenye uwanja wa mpira akacheza. Ni kisomo Allah anakupa na wewe kwamba kaa hange, na wewe na uwezo huo, na wewe na uwezo. Ndio kijana yuko analia, anamwambia Allah, anazungumza na Allah, Allah, mimi nilipokuasi sijamaanisha kwamba Allah visomo vyako sivijui, nayajua Allah, sijamaanisha kwamba visomo vyako sivijui Allah, wala liuqubatika mutaaridun, wala sijamaanisha kwamba adhabu yako nimeipuuza. Najua kwamba Allah ukiamua kuniadhibu utaniadhibu kisawasawa. Kwa hivyo nilipofanya maasi Allah, sio kwamba nilimaanisha kwamba adhabu yako nimeipuuza. Wala binadhrika mustakhif, Allah, tena nilipokuasi nilikuwa najua kwamba unaniona, lakini sio kwamba nilipuuza jicho lako Allah. Unajua ndugu zangu Waislamu, kumkosea mtu na anakuona ni makosa maradufu ndugu zangu Waislamu. Hata fundi wa nyumba wakati yuko anajenga, akimuona mwenye nyumba amekuja, huwa anajenga kwa kasi, maana anamuona mwenye nyumba yuko pale, anaonyesha bidii, lakini akiondoka anaweza akapumzika. Allah, ndugu zangu Waislamu, basirun bil ibad, anawaona waja wake, anakuona wakati unavua nguo kwenda kufanya zinaa. Allah anakuona wakati uko uwanjani wanatoa adhana ujikusali. Allah anakuona we mama unakwenda kwenye njia za shirki. Allah anakuona we dada unatembea kichwa wazi. Allah anakuona kwa kila unalolifanya. Allah anakuona. Inatolewa adhana unakataa kuitika, Allah anakuona. Ndiye kijana yuko analia huku akiongea na Allah, anamwambia Allah, wala binadhrika mustakhif, na nilipokuasi Mola wangu sio kwamba nilidharau jicho lako Allah, nilijua kwamba unaniona, lakini walakin sawalat li nafsi, lakini Allah roho yangu tu ilipambia maasi, roho yangu imezidiwa Allah, nikajikuta jicho lako naliona lakini nakuasi, nikajikuta visomo vyako navijua lakini nimekuasi, nikajikuta adhabu yako naijua lakini nimekuasi. Sio kwamba Allah nimepuuza Allah, hapana, sio kwamba sijui, hapana, walakin sawalat li nafsi, lakini nafsi yangu Allah ndiye imenipambia. Wa ghalabatni shakwati, na uovu ambao umetanda ndani ya nafsi yangu umenizidia mpaka nikaangukia katika maasi. Na nakuomba Mola wangu, aswaituka bijahali wa khalaftuka bijuhudi, na kweli kuhakikishia Mola wangu nimekuasi mimi kwa ujinga wangu na nimekukhalifu kwa juhudi, mimi mwenyewe ndio nimeamua kufanya hivyo. Falana, sasa Mola wangu leo kama ni zina nimeshaifanya, lakini leo najuta. Kama ni wizi niliiba, lakini leo najuta. Kama ni shirki nilifanya, lakini leo najuta. Falana, sa leo Mola wangu, min ghada min adhabika man yastanqidhuni, leo nakuwa najiuliza sasa, nani atakaye nikinga na adhabu yako? Sikiliza munajaa, mtu alikuwa anaongea na Allah. Sasa leo najuta Mola wangu, najiuliza min adhabika man yastanqidhuni, kutokana na adhabu yako nani atanikinga leo? Wa bihablin man Tasilu in qata'ta hablaka anni, na ikiwa utakata kamba ya mawasiliano yangu mimi na wewe, nitajiunga tena kwa nani Mola wangu? Nitakwenda kwa nani? Nani atakayenipokea? Ikiwa wewe umenikata Mola wangu, ikiwa wewe umenitenga, ikiwa umeniweka mbali, nani mwingine atakayenisaidia? Wa sawatahu ala ma madha min ayami fi ma'siyati rabbi, ole wangu mimi kwa yale yaliyopita katika siku zilizopita nikiishi katika maasi ya kumwasi Mola wangu. Ya waili, ole wangu mimi, kam atubu wa kam aud, kwani mimi nitatubia mara ngapi kisha nirudi mara ngapi? Leo naomba msamaha, kesho lile lile kosa nalifanya. Leo tena naomba msamaha, kesho lile lile kosa nalifanya. Nitatubu mara ngapi Mola wangu? Anajishtaki mwenyewe, anaongea mbele ya Allah tabaraka wa taala, lakini anasema sasa nitarudi mara ngapi? Qad hana li an astahi min rabbi azza wa jalla. Leo Mola wangu imefikia fasi ndio mwisho, inabidi niwe na haya mbele yako, inabidi nikusikilie haya. Mansur yuko kwenye mlango anayasikiliza haya maneno. Alikuwa na yeye ni mtu yuko na kitabu cha Allah, akasogea pale kwenye mlango, ndugu zangu, akatia mdomo wake kwenye uwazi wa mlango, akaisoma kauli ya Allah tabaraka wa taala katika surati Tahrim aya ya 6. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Akaisoma hii aya kama ujumbe, anampa yule kijana, yenye mlemwamini Allah, okoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu kutokana na moto wa Jahannam, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Iko anasoma hiyo aya, anasema nikasikia kishindo mle ndani kama kwamba mtu ameanguka. Sikusikia tena sauti. Nikaendelea, nikaenda msikitini kusali. Nilipotoka msikitini, napita mbele ya mlango wa ile nyumba, nakutana wametandika, pana kilio, pana kilio ndugu zangu sana. Nikamwona bibi kizee mmoja anapita pita, anazunguka, nikaona huyu bila shaka ni muhusika. Nikamsogelea, nikamwambia bibi kizee, kuna nini hapa, mbona mmetandika? Mimi nimepita hapa mapema, mbona mnaona mmetandika? Bibi kizee akamwambia, mwanangu, kuna kijana amepita hapa kabla ya swala ya alfajiri. Allah asimhurumii duniani na akhera, Allah asimhurumii duniani na akhera. Amemsomea aya mwanangu wa pekee ambaye niliyekuwa naye. Mwanangu wa kusikia uzito wa ile aya, roho ilishindwa kuvumilia, alianguka chini na nafsi kahama. Ndio kilio ambacho unakiona. Mansur anatia mikono kwenye kichwa, anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Munajaa ndugu zangu ni ibada muhimu sana katika maisha yetu. Jaribu Muislamu, pigana na nafsi, ingia katika hilo kundi, uzoee hilo jambo. Mwanzo usikokoti sana, ingalau dakika zako chache, lakini ongea na Allah, ongea na Allah upate maraha. Itafikia fasi hauwezi tena kulala ila mpaka muongee na Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.